Mwanahasbirio ni ErickOmondi leo amechafua hali ya hewa kwenye upande wa mziki akiwa nchini Kenya. Ameongea vitu vingi, namna ambavyo wanamziki wa Dar es Salaam wa Tanzania wanaharibu mziki. Of course, kwenye upande wa Bongo Movie imekuwa ni tofauti sana. Niko na Isarito, mshindi wa tuzo ambayo nadhani atahitaji mwenyewe kwa namna ambavyo imeweza kufanyika kwa nchini Tanzania, tuzo kubwa sana. Nahitaji nifahamu kwa nini ErickOmondi amezungumza hivi, lakini pia kwa upande wao kwa nini ErickOmondi amewasifia, yaani hajazungumza jambo baya kwenye upande wa Bongo Movie. Isarito,
Alichokiongea Eric sio kibaya wala sio kizuri, kipo katikati. Kwenye mziki watu kwenda kwanza kuiga mfano hiyo amapiano tunaongelea ni mziki wa South Africa na mimi ndo unakotoka. Kuleta huku na kwanza kufanya ni kuchanganya ladha ili shabiki wa mtu fulani hapa hapa Tanzania asihangaike na watu wa South, ajue kwamba kumbe hata nyumbani hivi vitu watu wanaweza wakafanya, umeelewa? Lakini pia watu wanajaribu kuleta ladha tofauti tofauti. Watu wanaenda na upepo pia. Mapiano labda tuseme watu wanaamini labda ndo mziki duniani unaenda huko. Hii tunaitolea mfano hata kwenye movie. Umeelewa? Soko la movie sasa hivi limebezi sana kwenye series. Kwenye single movie ipo, lakini soko kubwa sana duniani sasa hivi lipo kwenye series. Ndio maana ukija ukaangalia hata movie ambayo ilikuwaga single movie zamani, sasa hivi imefanyika katika series. Yaani unajua movie wanaamini inabana sana story, haisimulii vizuri, lakini series inatanua zaidi, unapata story inanyambua zaidi.
inakuwa furu.
Kwa hiyo wanachokifanya kaka zetu au dada zetu wanaoimba ni kizuri na sio kibaya hata kwenye movie. Ndio maana sasa hivi hata unaona sasa hivi Tanzania series imeenda zaidi. Kila mtu anataka kufanya series kwa sababu ndo soko la dunia lipo huko. Japokuwa sio kwamba movie imekufa, hapana. Ila ni upepo. Kwa hiyo tunaenda na upepo, tunaenda sometimes si ndo utandawazi bro. Dunia tumetaka utandawazi, basi tukubali watu wakiimba mapiano twende nao. Wakiimba pop twende nao, wakiimba singeli twende nao. Kama ambavyo sasa hivi kwenye series ambavyo watu wanaenda na sisi, tukija kurudi kwenye movie tena waje, kama tutarudi kwenye makala tena waje, hivyo hivyo tunachanganya kuleta ladha.
Bwana, umeongea kitu kikubwa ambacho nadhani pia Mwanahasbirio inabidi akisikia tena kwa mara nyingine. Umesema kwamba kuna watu ambao wanaweza kawa wanashabikia wanamuziki ambao wanafanya mapiano kule South Africa, lakini inapofanywa na Mtanzania, basi badala tu ya kutegemea msikilize mwanamuziki anayempenda kutokea kule, anamsikiliza kwa mwanamuziki mwingine ambaye anampenda kutokea Tanzania.
Inawezekana, ndio kitu kizuri. Usikubali, nadhani wanachofanya wanamuziki hawataki kuwaibiwa mashabiki zao. Unajua wanawa protect kwamba mnataka mapiano basi tutaenda. Mnataka kama ambavyo tuliona watu wanaangalia sana series za Kikorea ziliingia sana, Wahindi walitoa sana series hapa katikati, watu tukaona okay, watu wanazama huko. Kwa nini na sisi Tanzania tusifanye series? Si watu si wanataka series, tufanye series. Basi tukawa hapa na kwa tunaona watu wanaitikia, ndio maana sasa hivi wale madada wa nyumbani, wafanyakazi, wa mama ambao wengine hawana kazi sana, pia inasaidia familia kuleta pamoja. Unajua series, mtu ikifika saa 3 familia nzima unaikuta sebuleni. Kwa hiyo pia inaleta umoja kwenye familia, soko la series. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hata mapiano pia ni fani ya vibe, watu wakiwa club ina vibe fulani ukisikiliza. Yaani mapiano ikipigwa tu mwenyewe unajikuta unacheza. So watu wakaona okay, basi tu
Badala ya kusikiliza mavaibu ya mwimbaji fokolisti kutokea kule, sasa tunasikiliza mavaibu ya Chibu hapa, ya Hamo hapa.
wakina Mario, wakina nani wote tunaona wameachia mapiano. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sio kwamba Bongo Flava ndo akifanya hivyo inakufa. Haiwezi kufa na haijai kufa. Itarudi tu, ila ni upepo tu kidogo hapa. Mbona kuna kipindi singeli ilikuja? Kila msanii alitaka kuimba singeli, mbona hawakuongea? Na watu waliimba. Mbona hawakuongea? Kwa sababu kwenye mapiano tu ndo wanaongea, labda ni kwa sababu tu imetoka nje. Lakini tunaenda, watu wanaenda na upepo, watu wanatafuta msosi bro, kuleta mezani.
Ebwana, ni Zuchu pia Mwanahasbirio, nikiwa na Isarito hapa, amefunguka akasema, brother, hatuwezi tukaiua Bongo Flava kwa kuleta mapiano ama aina nyingine ya mziki. Kwa kizungu anaita diversity. Akasema kwamba watu wanajitafuta kutoka kwenye comfort zone watengeneze kitu kingine pia kikubwa. Nadhani hili halina utofauti sana na lile ambalo umezungumza.
Halina utofauti wowote bro. Yaani ndio maana nakwambia watu wanaenda na upepo, watu wanaenda na ladha, pia muziki biashara sasa hivi unajua biashara kwa watu, na pia Tanzania wanapenda, unajua Tanzania watu wanapenda vibe fresh. Ni muda mwingine life ngumu unajua. Mtu akisikia mapiano fulani stress inaondoka akicheza kidogo. So tuache watu wa enjoy kama ambavyo sasa hivi series inafanya watu wana Stress kidogo zinapungua. Mtu akija akaangalia Jua Kali, akaangalia Kombolela, akiangalia Danga, akiangalia sijui nini, mtu ana enjoy, ana refresh. So tuache sana kila kitu kwenye tunaweza tukaongea kwa kusupport kitu ambacho wasanii wetu wanajaribu kufanya, tuwape moyo ili waweze kufanya makubwa zaidi. Kesho kesho kutwa watarudi kwa endelea kuishi.
Mwanasibiri bwana, moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Isarito ni hivyo. Tukija kwenye Bongo Movie this time, tumetoka kwenye movie za kawaida tumeingia kwenye series, ndio? Ukiangalia utofauti ni wa kutanua story kama ulivyozungumza. Kipi kingine ambacho is wazungu wanasema Mwanasibiri, wazungu wanasema is so special, si ndio? Au wewe niambie wanasemaje? Yaani ni kitu gani ambacho kinaonyesha kabisa hiki kitu ni cha zaidi na kina uziada mkubwa kuliko movie?
Movie sio kwamba series itaifunika movie, wala sio kwamba movie itaifunika series. Hivi vitu haviwezi kufunikana, vipo tu pale pale, unaelewa? Lakini kitu special kwenye series nilivyosema ndo kama hivyo, kupanua kwa story. Pia series inasaidia kuzalisha vipaji vingi kwa wakati mmoja. Najua series inabeba watu wengi. Kwa ule uzalishaji wa watu wapya inakuwa rahisi. Ndio maana nimekutolea mfano series ambazo zinaruka sana sasa hivi hapa katikati, tumeona vijana wengi wapya wakifikia. Umeelewa? Tumeona uwezo wa watu wengi. Lakini movie inakuwa watu wachache wachache kwa kuchelewesha, umeelewa? Yaani, lakini ukija kuangalia sisi sasa hivi tumepata zaidi ya wasanii wapya karibia 200 kwa mwaka mmoja. Kwa sisi zote tofauti tofauti, tumepata karibia waigizaji 200. Hiyo ni kitu kizuri,
Ni kwa sababu ya characters zinakuwa ni nyingi zinahitaji kubadilishwa.
Kwa sababu ya character zinakuwa nyingi. Kama nilivyokuambia, labda kwenye series tunakuwa na familia tano. Unakuta baba, mama, watoto watano. Kwa hiyo hapo lazima tutafute baba na watoto wake watano, familia nyingine na familia nyingine. Hii familia ina maofisi, huko ofisini tunakutana na watu. Kwa hiyo hapo unazidi kuzalisha watu wapya zaidi. Kwa hiyo ndo kitu special kwenye upande wa series. Vipo vingi lakini hivyo ndo baadhi.
Bwana, nadhani Mwanasibiri kuna picha kubwa sana nimeipata kutoka kwa Isarata anaponizungumzia kwamba series inaongeza idadi ya watu, inatoa opportunity nyingi, lakini pia inazalisha vipaji vingine. Kwenye movie nimejaribu kutazama movie nyingi kidogo. Of course kuna time movie inakata. Unasema nakufaje hivyo?
Kwamba inakutamanisha endelee kuangalia.
Yaani inaonyesha kwamba hii kitu haikutakiwa kuisha hivi kiukweli. Tungetamani kuona inaendelea, lakini kwa series ni kama vile imeondoa hicho kitu.
Ndoa. Pia hiyo kwenye movie au short film ukiona, sasa tunaongea kwenye short film, ukiona zile filamu fupi, ukiona unaangalia kile kimeisha, iendelee. Hiyo ni aina moja ya umalizaji ya muda mwingine unamaliza unamwacha mtazamaji ndo ajijibu. Yaani yeye mwenyewe zile story umemwachia atoe jibu. Huyu alitakiwa kufa. Kwa hiyo nao ni utamu mojawapo kumfanya mtazamaji naye ajione ni sehemu ya ile kazi.
Wale ambao hatujui sasa tunasema kiukweli movie wamezingua.
Wale ambao hawajui, ambao wanashindwa kufikiria, hii movie mbovu inaishaje, haikuisha. Lakini kumbe kuna kila movie itakupa jibu kwamba hivi, na vitu vingine mtazamaji inabidi amalizie, vitu vingine katika movie nyingine mtazamaji ndo anamalizia story. Yeah.
Sema Isarito kuna sehemu zile unaona kabisa da, mbona Sterling anakufa kizembe.
Hiyo tunaita ni kumvutia mtazamaji ili aendelee kuwa in love na main character. Unajua main character inabidi apendwe. Kwa hiyo ili apendwe lazima utengenezee hiyo mgonde nini ashindwe, baadaye anapiga makofi. Ndivyo hata kwenye maisha. Kuna muda unaona anatusua, alafu akate tamaa. Lakini kumbe anachotakiwa ni kukata tamaa. Unaweza kuangalia mara nyingi main character unaona kabisa anataka kufanikiwa lakini anafeli. Lakini unamuona anaanza kustruggle kurudi alipo.
Kwa inatupa picha pia maisha halisi kwamba bwana ili likitokea
Usikate tamaa, endelea kupambana. Kwa leo mimi ningekata tamaa nisingekuwa mwigizaji bora wa mwaka 2021. Hii yote ni kutokata tamaa. Niliumia, nilianguka, niliteseka. Unaweza kuwa mwanajeshi, unaweza kuwa mpiganaji. Hizo ni roho zote, lakini kumbe ndoto yangu mimi ni kuwa mwigizaji. Kwa zile roho ningezisikiliza leo hii tusingekuwa tunaonekana.
sema Mwanasibiri ni hivi, unamuona Isarito anavyosema nisingekuwa mwigizaji bora wa mwaka 2021. Hivi unamuona?
Bro, you have to feel proud for yourself. Unajua, yani ukipata nafasi kidogo inabidi ujivunie, useme kweli hii pia inanipa picha kwamba vijana wengi sasa hivi Na wameingia kwa nguvu kubwa katika uigizaji. Wengi nimewainua, wengi nimewaaminisha kwamba inawezekana kuanza chini kufika pale, kwa sababu ukuaji wangu mimi katika hii industry watu wameuona tangia nikiwa chini mpaka nilipofika. Kwa hii imewapa nguvu mpya vijana wengi ambao walikuwa wamekata tamaa katika uigizaji. Wengi wameamka bro, trust me. Wengi yani wameamka baada ya kuona Isarito anaanza.
Especially ile crew yetu ambayo tulikuwa tunafahamiana.
Sio tu ambao nilikuwa nafahamiana, kwa sababu DM yangu naona message. Bro, mimi nilikata tamaa, bro, mimi sikuamini, lakini kupitia wewe bro, mimi naendeleza ndoto yangu, mimi naipigania. Kwa ile pia mimi nazidi kunipa nguvu, kumbe kuna watu na inspire. Kumbe kuna watu wanaona, kuna watu nawaaminisha kwamba inawezekana. Yeah.
Bwana Mwana Hazbillion, mambo ni mazito. Isarito ametupa detail nyingi sana. Kwa hiyo bwana, tukistiki kwenye issue ya ErickOmondi, ni kama vile alikuwa of course anatakiwa kujibiwa kama ambavyo amejibiwa. Of course nimependa majibu ya kwako, nimependa majibu ya Zuchu, ya Barnaba. Wamejitokeza wote kuweza kusema kwamba sio kwamba tunaua, tunahitaji kukua, hatuwezi kuendelea kuwa na mfumo wa maisha wa kila siku ule ule.
Unajua Omondi watu unajua wengi hawajamjibu vibaya kwa sababu gani? Omondi ni kwa upande wangu ambavyo mimi namuonaga na kumsikia sikia, Tanzania anaipenda, anakujaga, of course anampenda sana Mondi pia kaka yetu. Unaonaga hata video nyingi za Mondi anajaribu kuitolea cover. Ni mtu ambaye anaipenda Tanzania. Kwa hata kuongelea hii issue naona alikuwa anaongelea katika uzuri, japokuwa wengine walipokea vibaya, lakini ambao wanauelewa walimpokea vizuri na kumjibu vizuri, ndio kama kina Zuchu, kina Barnaba na watu wengine. Yeah.
Mwana Hazbillion, nadhani hakuna ambacho tumekiacha with my brother Isarito Isa aka ana jina lingine hilo ambalo amepewa kwenye movie, tuachane nalo by the way. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwaweka karibia na kila update ambazo tunakuwa tumezipokea leo. Always with my brother. Endelea kuwa sehemu ya Hazbillion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.